Na kumtakia sana salam uswatul anam Muhammad bin Abdullah salawatullahi wa salamuhu alayhi. Tunaendelea na darasa zetu min durusi al-udhiyah, ambapo leo hii kwa muda huu hivi sasa tutasoma uyubul udhiyah. Tutasoma kuhusu uyubu al-udhiyah, kasoro za mnyama wa kuchinja udhiya, ambapo Muislamu anatakiwa aziepuke kasoro hizo. Muislamu anatakiwa aziepuke kasoro hizo, lianna Allah tabaraka wa taala jamilun, kwa sababu Allah ni mzuri, wala yuhibbu illa aljamal, na wala hapendi na kuvikubali isipokuwa vilivyokuwa ni vizuri. Leo hii tutasoma uyubu ish al-udhiya, kasoro za vichinjwa. Tasoma kasoro hizi si kwamba Muislamu ili amtafute mnyama mwenye kasoro hizo, bali ili Muislamu aepuke kutafuta mnyama mwenye kasoro hizo. Limadha? Lianna Allah tabaraka wa taala jamil, kwa sababu Allah ni mzuri, wala yuhibbu illa aljamal, wala hapendi isipokuwa vilivyokuwa vizuri. Wazi. Almuallif wafaqahu Allah ta'ala anasema arba'un la tajuzu fil adahi, mambo manne hayafai kuwepo kwa vichinjwa, katika vile vichinjwa. Arba'un, mambo manne, la tajuzu fil adahi, haifai kuwepo katika vichinjwa. Kama fi hadithi al-Bara, kama ilivyokuja katika hadithi ya Al-Bara bin Azib radhiyallahu anhu, qal, amesema sahaba huyo mtukufu, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume alayhi salatu wassalam, arba'un la tajuzu fil adahi, aibu nne haifai kuwepo katika vichinjwa. Arba'un la tajuzu fil adahi, aibu nne au mambo manne haifai kuwepo katika vichinjwa. Arba'un la tajuzu fil adahi, mambo manne hayafai kuwepo katika kichinjwa chako, imma yote asiwe nayo au moja wapo katika haya manne asiwe nacho huyo mnyama wako. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, akitaja aibu ya mwanzo au ya kwanza ambayo wewe mchinjaji watakikana kuiepuka kwa mnyama ambaye waenda kumnunua au waenda kumchinja. Aibu ya kwanza, al-awra'u al-bayyinu 'awruha, al-awra'u al-bayyinu 'awruha, ni mnyama kipofu ambaye upofu wake uko wazi. Al-awra'u, mnyama kipofu au mnyama chongo, sio imma ni kipofu au chongo.
Kipofu maana yake hana macho kabisa, sio? Chongo ni yule ambaye ana jicho moja. Tayib, kwa hiyo al-awra'u al-bayinu awruha, mnyama chongo ambaye uchongo wake uko wazi, ukipofu wake uko wazi, haufichikani. Hiyo ni aibu ya kwanza. Kwa hiyo usiende kumnunua mnyama, imma ni mbuzi au ng'ombe au kondoo au ngamia ambaye ni kipofu au ni chongo. Walmaridhatu albayinu maradhuha, aibu ya pili, na mnyama mgonjwa ambaye ugonjwa wake uko wazi. Yani ukimwangalia tunajua kwamba huyu mbuzi anaumwa, kiangalia unajua kwamba kondoo huyu ni mgonjwa, unajua kwamba ng'ombe huyu ni mgonjwa, hafichikani kwenye ugonjwa wake, huyo hafai kumfanya kuwa ni mnyama wa udhuhiya. Aibu ya tatu, walarjau albayinu, walarjau albayinu dhal'uha, na mnyama kilema ambaye kilema chake kiko wazi. Al-arja ni mnyama kilema, albayinu dhal'uha, ambaye kilema chake kiko wazi, haifai ukaenda kumnunua mnyama huyo kwa ajili ya kumchinja ibada ya udhuhiya. Sawa sawa, amelemaa miguu ya mbele au miguu ya nyuma, ima yani mguu wote upo, mguu wake ule wote upo, lakini akitembea mguu mmoja anafanyaje? Anachechemea, mfano wake tunamhitaji chiba. Sema usinunue mnyama aitwaye chiba, wazi, hafai huyo kumfanya kuwa ni mnyama wa udhuhiya. Huyo mnunue kwa ajili ya biashara au mnunue kwa ajili ya kumchinja, kumla nyama tu ya kawaida, lakini si kumnunua kwa ajili ya kuchinja udhuhiya. Hafai mnyama huyo, kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam ashatuambia kuwa hafai. Walkasiratu allati la tunqi, na aibu ya nne ambayo haitakikani awe nayo mnyama unayetaka kumchinja. Alkasiratu ni mnyama aliyedhoofika, ni mnyama aliyedhoofika sana. Allati la tunqi, ambaye hana mafuta wala hana nyama. Allati la tunqi, ambaye hana mafuta katika mwili wake wala hana nyama. Hana nini nasema ile steki, yani unaenda kumnunua mnyama amekondeana, amekonda, ndio unaenda kumfanya nini kuwa mnyama udhuhia, hafai. Wakati ukienda kumnunua mnyama kwa ajili ya biashara, unaenda kumtafuta mnyama amefanya amenenepeana. Kwa nini kwenye biashara unamtafuta mnyama alinenepeana, halafu kwenye kuchinja, kumwaga damu ya mnyama kwa ajili ya Allah, unatafuta mnyama alikondeana? Hafai. Tafuta mnyama ambaye amenenepeana vizuri, amejazana au amejaa nyama na mafuta, huyo ndiye ambaye anafaa kumchinja kwa ajili ya udhuhiya, kwa ajili ya udhuhiya. Sawa jamaa. Tayib, ahlul ilmi rahimahumullahu ta'ala wakataja aibu nyinginezo qiyasan ala hadhihi aluyub, wakipiga qiyas kwenye aibu hizi ambazo tumezitaja.
Kwamba kwenye sheria hadithi imetuambia kwamba haifai kumchinja mnyama gani? Al-arja, mnyama mwenye chongo, jicho moja nalo lingine halipo. Kwa hiyo kama haifai kumchinja mnyama chongo, basi maulama wakasema pia basi pia al-amya hafai. Al-amya, mnyama kipofu, kipofu kabisa, ile jicho hili halipo, jicho hili pia halipo, huyo hafai. Lakini vile vile aibu nyingine, maqtu'atul udhuni, mnyama ambaye sikio lake moja limekatwa au yote mawili, sikio lake moja limekatwa, usimnunue mnyama huyo kwa sababu ana aibu, hapendezi kumtoa katika njia ya Allah tabaraka wa taala. Lakini vile vile maksuratul qarni, mnyama ambaye pembe yake moja imevunjika, imma imevunjika au moja au zote mbili. Asli ya mnyama huyo alipozaliwa alikuwa na pembe wazi, lakini baadaye ikavunjika pembe moja au pembe zote mbili zikavunjika. Maksuratu alqarni, mnyama aliyevunjika pembe zote mbili au moja, haifai kumfanya kuwa ni wa udhuhia, hapendezi. Ikiwa huko kuvunjika hiyo pembe yake itakuwa ni sababu ya kuathirika nyama yake na ile supu yake na ile steki yake. Lakini vile vile aljarba, mnyama aljarba mwenye upele mkali. Aljarba ni mnyama mwenye upele mkali, usiende kumnunua. Lakini vile vile maqtu'atu dhanab, mnyama aliyekatwa mkia. Maqtu'atu adhanab, mnyama aliyekatwa mkia huyo. Au hizi ni aibu nyinginezo ambazo Muislam anatakiwa ajitahidi kuziepuka. Tayib. Kwa hiyo hiyo ndio maana Mtume kusema arba'un, mambo manne, la tajuzu fil adahi, hayafai kuwepo katika wanyama wa kuchinjwa. Al-awra'u al-bayyin awruha, chongo ambaye uchongo wake uko wazi hafai. Walmaridhatu albayyin maradhuha, na mgonjwa ambaye ugonjwa wake uko wazi hafai. Walarja'u albayyin dhal'uha, na mnyama arja, na mnyama arja ambaye tumesema arja ni nani? Mnyama ambaye ni chiba, kilema, ambaye kilema chake kipo nini? Kipo wazi. Unajua yule mbuzi anatembea anafanya hivi, huyo hafai. Walkasiru, na mnyama aliyevunjika mguu wake, almunkasira, ay almunkasira, aliyevunjika mguu. Katika riwaya imekuja walajfa'u allati la tunqi, na mnyama aliyekondeana ambaye hana nyama, ay almahzula, yule mnyama aliyekondeana, allati la mukha laha, ambaye hana nyama katika mwili wake, hana mafuta mafuta katika mwili wake, hana steki, lidhafiha wa hazaliha, kwa sababu ya udhaifu alionao na kukondeana liko nako. Akhrajahu Ahmad wa ashabu as-sunan bisanadin sahih. Tayib. Wa idha, baada ya kuwa tumeshalijua hilo, wa idha dakhalat al-ashr, kwamba aibu hizo tunatakikana tuziepuke. Dalili ya haya yote ni kwamba inna Allah, Mtume anasema inna Allah jamilun wa yuhibbul jamal, Allah ni mzuri na anapenda vizuri. Watu anawapenda wazuri, miji anaipenda miji mizuri, miezi au nyakati anazipenda nyakati nzuri.
Majengo anayapenda majengo mazuri. Kadhalika wanyama anawapenda wanyama walio wazuri. Wazi? Tayib.